Ila hakuna.
Kwa hiyo anakuwa anakosa kwenda kanisani kwa sababu yuko yuko kazini.
Ili apate chakula, Yuko kazini. Yuko kazini.
Kwa upande fulani, yes, unaweza ukamwelewa kwa upande fulani, kwa sababu unajua ya sure, unajua kanisani sasa hii ni watu ambao ukienda tunahimizwa sana kwenda kanisani, ni kitu ambacho, lakini kwa upande wa pili, unajua kuna mwingine ili aende kanisani ili afanye ibada vizuri, ibada nasema huwa inaanziaga ndani.
Okay?
Kuna mtu anaweza kaenda kanisani akawa tu yupo kama mwili na akakaa na isimsaidie chochote, kwa sababu tunapozungumzia kwenda kanisani, maana mtu akafanya ibada kwa Mungu, na ibada tunasema inaanzia moyoni.
Yeah.
Watu wengi watu wamesema hapo, watu wanakuja kanisani kuona wako bored. Kwa sababu gani? Kuna mwingine alikuwa amekaa mtaani, anaona mtaani kaboleka, kocha msingi ngoja niende kanisani, yamkini pengine sina amani, nikienda naamini nitapata amani, si ndio? Sasa kuna mwingine sasa akitoka akienda kanisani anakuta sasa mbona hichi nilichokikuta huku na kule the same, sasa si bora kule nibaki.
Bora kule.
Sasa mtu mwingine anategemea akija kanisani apate amani, yani afeel kwamba okay, nilikuja sasa kuna kitu fulani kichwani, kwa mzigo fulani umetoka, labda sasa mtumishi alihubiri yule, kuna mzigo. Jumapili lazima niende sikosi. Labda sasa kuna wengine wanakuja na madeni, huu tunasema hii ni Januari, si ndio? Watu wana ibada, kwa mtu akienda kanisani tegemea okay, nikikaa kwenye kiti, aisee nikitoka at least kuna mzigo fulani umenipungua. Sasa kuna wengine ni kweli mtu anafikiria na unakuta maisha fulani kwake ni magumu kidogo, na hizi kazi nyingine labda wanafanya kwenye makampuni fulani ambao pengine hawana imani wewe ambao unaiamini.
Yeah.
Na of course kuna wengine watu ambao tunafahamiana nao, unakuta bwana, mbona kanisani hauonekani? Sasa bwana, natamani nije kanisani, lakini sasa bwana kule ofisini inapangiwa shift hata, lakini sasa hizi inakuja ni kwa vijana, unakuta hadi vioni unakuta kuna malecture watu wanapangia assignment hadi Jumapili
Yeah. Na Jumapili Jumapili. Wanashindwa.
wanashindwa, unakuta bwana ni
Lakini kwa mfano, sasa hivi tuna sababu gani nyingine inatufanya tusinde kanisani? Kuna ibada za morning glory, kuna ibada za evening glory, kuna lunch hour.
yes, lakini na jioni yeah, yes.
Umeona? Nini kinatufanya tushindwe?
Sasa ndio maana nikasema ukija vizuri ukiangalia ni sababu, lakini hauwezi ukaipa kipaumbele, kwa sababu leo unakuta Jumapili kuna ibada zinaanza saa 11 mpaka saa 1 usiku, wengine saa 2 kwa zinaenda.
Sawa. Okay. Mpaka saa usiku.
Kwa hiyo hauna excuse hapo kutoka kwenda kwenye ibada. Kama kwa unaenda kwenda kwenye ibada, utaenda asubuhi kazini, lakini tunaamini hiyo Jumapili kazini utakaa mpaka saa 10, saa 12. Na kama kwa una nia ya kwenda ibadani, ukitoka zipo ibada ambazo zinaanza saa 10, zipo ibada ambazo saa 12 zinaanza, ambazo kama kweli una nia ya dhati, kwa sababu tunazungumzia hapa ni nia ya mtu ya ndani.
Yeah. Okay.
Huyu mtu ameweka nia ya kwenda kanisani, hata kama anaenda ofisini, ile nia, kwa sababu kuna wengine visingizio tu wameviweka.
Ya kweli kabisa.
Lakini nichangie tena, kuna mchangiaji amechangia hapo kwamba yani amesema kwa issue ya mavazi.
Yes.
Kiukweli na hii topic jua brother Pazia iko ni very sensitive sana. Yaani kama kuna wazazi tusikiza saa hizi, wasikize kwa vizuri au vijana wetu wasikize kwa makini sana, kwa sababu uwezo ukasema mavazi ni changamoto moja wapo inakusababisha usiende kanisani.
Yeah.
Sidhani. Tunajua kuna makanisa mengi yameweka dress code kwamba ukifika umevaa nguo za aina hii au si.
Yeah.
Na hii sio kanisani tu, hadi ofisini hivi vitu vipo.
Sure.
Kwa mtu hauwezi ukasingizia sende kanisani kwa sababu umeweka bana pale kuna dress code. Kwa unataka yani kanisa likupe uhuru wewe kuvaa ili wewe ujifeel kwamba umekuja ibadani. Sidhani. Hiyo naona kwa sababu hiyo kidogo haina mashiko sana.
Okay.
Mbaya zaidi, mbaya zaidi, mbaya zaidi, yuko tayari kubend rules. Akifika mahali amepewa sheria chuoni. Chuoni ameambiwa hakuna kuingia
Yes.
Yeah.
usipovaa hivi na hivi na hivi. Yuko tayari kutii.
Lakini sio kanisani.
Lakini sio kanisani. Yaani anatamani kanisani pawe kama sijui nini wanasema free city, sijui ni nini yani.
Yaani
Yaani ufike mahali kwamba bwana yeye avae chochote anachotaka yeye, aingie kanisani, afanye nini.
yeah.
Sasa ndio yale kwamba wewe umeshakaa huko duniani, unafika mahali unataka yale ya dunia.
Tuyalete kanisani.
Ya mahali wapi? Kanisani. Yaani kanisani pawe kama kule. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Okay. Kapagala Flora anasema tatizo mahubiri ni ya kuwakemea tu vijana, kwani hakuna wazee wa kazini, mengine ni wachawi, lakini kanisa ni kuwakemea tu vijana. Wamesahau vijana ndio nguzo ya kanisa. Pia motivation katika ibada hakuna. Unakuta vitu vinavyomgusa kijana kwenye ibada havipo, ama vimeminywa muda kidogo, mfano sifa na kuabudu inakuwa dakika 5.
Yes. Yeah.
Hapo kijana anakuwa yuko yuko tu, haeleweki. Anaangalia makanisa ni kwamba huyu vijana katika usiseme kijana akitengenezewa mazingira mazuri atakimbilia kanisani, maana huko.
Yeah.